Mwisho wa siku tutatoka na maazimio ambayo tunapokwenda hii miaka iliyobaki mitatu, miwili na kidogo, historia ya kuwa wazee iwe tumeisahau katika nchi yetu. Sasa naomba nitoe rai hasa kwa wenzetu ambao wanashughulikia mfumo wa haki jinai kusaidia ule mchakato wa kupeleleza mashtaka ya mauaji ya wazee pamoja na kwa hukumu wote ambao wamehusika. Hii itakuwa inatoa ujumbe kwenye jamii kwamba ili jambo sio sahihi.
Hiyo hali imetusaidia sana nchini, mkakati ule umesaidia sana kupunguza kwa 557 2014 mpaka 2019 watu 74. Lakini sasa hivi nikiangalia nafikiri tutapata takwimu nani kamishna, nafikiri tutapata tu takwimu nzuri tu zinazoonyesha kwamba inazidi kutokomea, kwamba tunazidi kupunguza. Lakini inawezekana kama nilivyosema, inaweza kuwa kwenye single digit, kwenye 1 mpaka 9 inawezekana kwa mwaka mzima, kwa nchi nzima. Ni hali halisi. Na kipindi kama hiki cha uchaguzi ndio ilikuwa ni hali mbaya sana, hususan watu wenye ulemavu kama albino, ndio ilikuwa ni kipindi cha kama imani potofu tu.
Miaka ya nyuma mauaji ya wazee yalikuwa makubwa sana, hasa yakiwalenga wanawake. Wakikutana na mwanamke ambaye macho ni mekundu, wanamfikiria kwamba ni mchawi, anauawa. Hiyo hali iliendelea na wanawake wengi wameuawa katika misingi hiyo. Ilikuwa inatusikitisha sana. Lakini baada ya serikali kuweka mkono wake, yani kujipanga na kuanza kulishughulikia hili swala la mauaji ya wazee, kwa kweli vyombo vya polisi, vyombo vya serikali vilifanya kazi kubwa kwa kushirikiana na mashirika yanayotetea wazee katika sehemu za kanda ya Ziwa. Hali ya namna hiyo ilianza kupungua.
Kwa tathmini ya jumla mauaji haya hasa vitendo vya ukatili na mauaji kwa sehemu kubwa vinavyoambatana na ushirikina vimejitokeza katika nchi nyingine za bara la Afrika. Lakini kwa kutumia jitihada hizi za wadau unaona tumeanza kufika kwenda vizuri zaidi, kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema. Tukiangalia miaka kama miaka 6-7 iliyopita tulikuwa tunaongelea karibu wazee 400 500 wanauawa kwa mwaka. Lakini sasa hivi kwa takwimu ambazo umeweza kusikia leo ambazo tumepata za jumla, unaambia kwamba kwa mwaka jana tulikuwa na wazee 74 ambao waliuawa nchi nzima. Kwa hiyo hii inatuashiria kwamba tunakoenda tunaenda vizuri.